Walio kwenye baraza yetu unajisusa, unaenda huo mwaka usipochaguliwa unasema mimi sasa mimi Temwi simpi ushirikiano, simpi ushirikiano. Una matatizo kwenye kichwa chako, umpi ushirikiano. Mbona wewe alikupa ushirikiano?
Eti.
Sasa unataka uwe mzee wa kanisa mpaka Yesu arudi eti? Hutaki shule Sabato, nani afanye sasa? Kama nimekukwaza punga mkono. Waliobarikiwa na hako wapunge mkono, maana hata vyoo hawajavikataa. Haleluya.
Amen.
Mwingine ukimpelekea mtu wa Mungu, sasa umechaguliwa, anaanza kazi gani? Amesini bawabu. Ah, niko bize. Uko bize. Uzee nipe. Saba, msomaji uliojitathmini usome, maana tunasoma hapo tu. Na wewe ni msomaji, ninakujuako. Nilikuona kule ulikuwa unatusomea kwenye makambi. Twende sasa. Ndio. Ehe. Maiki singeenda huko. Biblia inasema kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikokuwa tumefanya nini?
Tumeketi.
Tumeketi. Lakini huko kando ya mito tulipokumbuka Sayuni tukafanya nini?
Tukalia.
Tukalia. Nilipokuwa nasoma hilo fungu, kumbukumbu zikanijia kwamba Babeli ni wapi na hao waliokuwa wameketi kando ya mito ni akina nani na kwa nini wanalia walipoikumbuka Sayuni. Biblia inaeleza kwamba Waisraeli baada ya kuwa wametawanyika kwanza, baadaye walitawaliwa na walianza na mfalme gani wa kwanza akawatawala? Mfalme wa kwanza kutawala taifa la Israeli ni nani? Twende basi, ni maswali mhubiri anafundisha.
Sauli.
Ni nani?
Sauli.
Sauli.
Hii ni RPS Media Tanzania.
Asante Mungu kuileta RPS kwa huduma safi Nyakandazi tuna enjoy. Asante Mungu kuileta RPS kwa huduma safi Nyakandazi tuna enjoy. Karibuni katika ofisi ya Raban Photo Studio iliyopo mjini Nyakandazi kwa huduma na studio na stationery, picha, kurekodi biti za muziki.